Waheshimiwa, naombeni salamu, niangalie binti yenu. Hizo bilioni 2 za content creator mwenyewe nimo mhangaikaji wa mtandaoni. Nifikirieni. Chochote kitu nipeni niweze kuendeleza vitu vyangu. Naombeni barua nimeandika jamani. Barua nimeandika.
Asma mpiga magoti.
Barua nimeandika.
Ehe.
Paul Makonda.
Sawa kabisa.
Baba, Mwana FA, mimi binti yenu mnanijua. Hizo bilioni 2 ni usike shehe wangu. Watanipa, wananisikia.
Mambo vipi mtazamaji, karibu sana kwenye exclusive interview. Tuko na dada yetu Asma na leo alikuwa anafanya iftar. Tumpongeze Asma kwema, lakini hongera sana.
Kuja jamani, kwema za kwako. Asante ndugu yangu.
Kikweli ukikitaja wasichana ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi mtandaoni na kuinspire pia wasichana katika biashara na kufanya tukio kama hili leo miongoni mwao pia. Siri ya yote Asma ni nini Asma?
Alhamdulillah. Asante kwanza. Kwa una haraka. Alhamdulillah. Siri haya nadhani ni nyinyi wenyewe mnaona. Toka mwanzo mpaka sasa hivi. Vingine ni ujanja ujanja tu. Alhamdulillah.
Wanasema mwanamke pengine akiwezeshwa anaweza. Ile kauli kwako
Ndugu yangu, mimi niliweza, kwa mimi nimewezeshwa nikaweza. Tusende mbali. Mwanamke akiwezeshwa anaweza. Ndugu yangu mimi nimewezeshwa. Nikawi.
ukaondoka mapema.
Nikaondoka mapema. Nikasema sintorudi nyuma.
Ina maana gani hasa leo kuandaa iftari kama hii na kuwakaribisha marafiki zako? Wazo lilikuwaje?
Kwangu ina maana kubwa sana kwa sababu mimi niliwalenga watoto yatima. Yes. Na kwangu imekuwa na maana kubwa kwa sababu wamekuja, walikuja mapema, wameenda kuswali, wamerudi, wamepata ile suna yangu ambayo nilikuwa nimewaandalia kidogo changu alhamdulillah. Kama unavyoona nimemuuza moja moja meshiba, wengine hawajashiba kabla rudini.
Kweli.
Kwa kikubwa mimi nafsi yao ifurahi, waone kabla mfungo wao pia unaenda vizuri, wamefuturu vizuri, ndio furaha yangu. Kwa hiyo nadhani maana yangu kidogo imetimia.
Uzuri mimi nikupongeze pia. Iftari paki imebaki pale. Umejitahidi sana sana.
Alhamdulillah rabbil alamin, tutabeba. Amina.
Nilimwona leo mstaafu Steve Nyerere aliandika kupitia Instagram akasemaje, mastaa punguzeni kufuturisha wasanii wenzetu. Tafuteni wale watoto yatima muweze kuwapa chakula, kwa sababu wengine wanalalamika, wengine wanafika bana magimbi alikuwa mengi sio na nini, maneno kama yale. Sio saa mastaa kufuturisha wasanii wenzake.
Mimi nadhani ukisema unafuturisha, sijataka niweke sijui niweke kwenye maana gani. Kwa sababu kufuturisha unaweza kufuturisha watu wote. Ila kuna ile kwamba nataka nifuturishe watu wasiojiweza. Sasa unaenda mtu asiyejiweza Saidi kweli ndalo asijiwezi. Kwa kina nani? Hapana. Kama nataka kufuturisha, kwa nataka nifuturishe. Hawa nadhani wanakupa ni watu sahihi, watoto yatima, watu wasiojiweza, watu ambao hawawezi kuipata ile iftari, ni watu sahihi. Labda wewe unataka kula na wenzako, huko ni kula na wenzako au kufuturu na wenzako, hao unaweza kuchukua wenzako ambao wao mko level sawa. Ila kwamba nataka nifuturishe, nadhani watoto yatima, wajane, wagane, wagonjwa pia sometimes na watu wasiojiweza, hao ndio wanaostahili.
Sawa.
Yeye yuko sahihi sana Steve Nyerere.
Alikuwa sawa kumbe.
Yuko sawa.
Na pengine sasa nimeona watu wameanza kulalamikia, huu ni mwezi wa Ramadhani, nikupongeze kwa kuwa unafuata misingi pia unafuturisha unafanyaje. Kuna watu content creators sasa hivi wengi wanatengeneza maudhui, wengine wanatumia nguruwe, wanatumia si wanawake ambao wanaonekana vibaya, pengine umeanza kulalamikiwa pia. Kwenye hili hasa una lipi la kuzungumza kwa content creator wenzako?
Sasa ndio ulimwengu umeshakuwa huko, hata ukimwambia fulani unakosea unachokiposta atakwambia sasa unaniambia wewe kama nani? Wewe malaika. Kwa hiyo sometimes ya unamwangalia tu mtu, kama kuna mtu anafanya unamwacha tu afanye, basi atapambana mwenyewe na Mwenyezi Mungu wake. Why mimi nikawe mhukumu? Ukute mimi nakosea mengi kuliko hata ule fanya content ya nguruwe.
Sure. Hivi unadhani zile bilioni 2 za Makonda zimeleta yote haya?
Jamani Mwenyezi Mungu, nataka nimeandika barua kwanza. Nimetuma kwenye email. Nataka nikaambiwa hela zipo zitatoka, nikasema jamani, kiukweli siku akisema tu mpo wapi mimi nipo. Nitawaambia kabisa hii nataka nikaongeza pale dukani, najua nitakuwa nafanyia content pale, pia ni source ya content. Waheshimiwa, naombeni salamu, niangalie binti yenu. Hizo bilioni 2 za content creator mwenyewe nimo mhangaikaji wa mtandaoni. Nifikirieni. Chochote kitu nipeni niweze kuendeleza vitu vyangu. Naombeni barua nimeandika jamani. Barua nimeandika.
Asma mpiga magoti.
Barua nimeandika.
Ehe.
Paul Makonda.
Sawa kabisa.
Baba, Mwana FA, mimi binti yenu mnanijua. Hizo bilioni 2 ni usike shehe wangu. Watanipa, wananisikia.
Yaani mpaka magoti. Hii lazima watakupa hii.
Wananipa. Nimeza. Alafu nyinyi mtajua masiala. Wallahi mimi nimezihangaikia hizo hela. Nilivyoambiwa tukamwambia Ndaro njoo wewe ndio ulitajwa bungeni. Wewe mchongo unaujua ehe. Uko vipi? Akamwambia wewe andika barua. Nikamwambia mimi nitaandika barua lakini natamani kwanza wanifikirie haraka haraka kuna nina jambo. Akaambia wewe pambana. Jamani, zinanichanganya sina toka lini.
Mimi nitaifikisha.
Ifikisha ndugu yangu.
Limeisha hilo. Asma, pengine hasa kwa kumalizia sasa. Tuko mwezi wa Ramadhani, kuna watu wanasema bana Asma sasa hivi kimaisha tunamuona mashallah sasa hivi vitu vinaenda vizuri. Vipi sasa kuhusu ndoa?
Kwa nini mnaniuliza kuhusu ndoa?
Maana tunaona mengine tayari.
Mimi mkubwa sana kivo.
Wewe mbona unaenda nitaurudisha? Kwa nini unaniuliza kuhusu ndoa? Wewe ni mwandishi wa 4 kama wa 5 unaniuliza kuhusu ndoa. Naonekanaje? Yaani ni kama vile nimesuswa, yani huyu anaolewa lini?
Mafanikio.
Mwenyezi Mungu siku akinijalia mume wa kusema Asma nataka nikuoe wewe mke wangu. Nyie mnaniuliza kila siku. Na nitaonyesha. Yaani kwanza sijui yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nijalie huyo mume bora.
Sijui inakuwaje.
Anione mimi tu na pua langu asimuone mtu.
Mashallah. Unataka mume aina gani hasa?
Mume awe mume tu anapumua na hofu ya Mungu, inshallah vingine tutatafuta. Mimi nitaitwa Asma, nitaitwa Staples.
Sawa kabisa. Kwa kumalizia, kwa sababu leo una watu wengi pia unataka kuagana nao. Tunaelekea kwenye dabi. Unajua sometimes unakujua kwenye michezo upo sana. Tunaelekea kwenye dabi. Pengine sasa maoni yako yakoje kwenye hili?
Nini?
Kwenye dabi ya Simba na Yanga, pengine hasa kwa mashabiki zako, unaionaje hasa?
Nzuri, itakuwa nzuri alhamdulillah, Simba tukashinda.
Watu wamesema mtafungwa pia.
Inawezekana, mambo mwingine hatueleweki.
Utabiri wako ukoje kwenye hili?
Simba umekuwa kama yule mtu anasema shikamoo antifau. Ndio umekuwa Simba. Tutashinda inshallah.
Jana nilikuwa nafanya interview na Zungu akaniambiaje? Yaani Simba Yanga hamwawezi kiuchawi, kiushirikina na kwa kila kitu.
Sasa mpira ni Mwenyezi Mungu anayepanga, kuna mtu analoga na afanikiwi. Mwenyezi Mungu anatujalia Simba tutashinda.
Nasikia mmemkataa mpaka Manara.
Maana
Karibu upande wa pili.
hivi Manara alikuwa Simba.
Simba Mmemkataa, wamemkataa kule na nyinyi hamtaki.
Sasa mimi unajua ni kipindi kirefu, mimi najua iko Yanga.
Lakini bado ni Yanga.
Maana yeye ni Yanga ndio. Kwani kuna nini?
Wanasema eti kwamba kule kama karibu fulani kule upande wa pili Yanga.
Karibu wapi?
Je, mnamtaka nyinyi?
Ameharibu Yanga huko? Aliziki popote, kama akiharibu sana rudi huku.
Mnamkaribisha.
Mimi nakubali, hao wengine. Mimi nakubali. Mimi nampokea.
Utabiri wako?
Alhamdulillah sasa hivi amekaa vizuri. Yaani nilimfurahia at least amekuwa amerudi kwenye walikuwa wanamsema mara sijui afya sijui nini.
Eti
Juzi nimemuona amekuwa mnene mashallah, alhamdulillah nimefurahi. Yaani mimi sometimes pia na kuna watu tu nawaambia heri wakae tu sawa.
Eti
Unajua alikuja kuheshimisha mpira kwenye usemaji. Yaani ikawa ni kitu kinaheshimika.
Kweli.
Hakuna kwa hiyo nimeona juzi amerudi anaongea mwenyewe mashallah, kichwa kimejaa hivi, kanzu limekaa, nikasema alhamdulillah Mwenyezi Mungu. Au mengine kwa kweli wanajua wao na matimu yao.
Pengine kwa kutabiri sasa tuweke tu save kabisa hii. Unaweza ikaendaje matokeo yake?
Simba 2 Yanga 0.
Yanga 0.
Au Simba 2 Yanga 1.
Yanga 1. Unawaambiaje watu waliokuja leo hapa?
Mimi nawapenda sana sana, Mwenyezi Mungu awabariki, wakaendelee kuniona kwa jicho la upendo hivyo hivyo, wakaendelee kuniitikia kwa kila kitu nachowaambia kizuri. Kama hivi nimwaitikia, wamenikubalia, wamekuja, alhamdulillah.
Asante kwa wakati wako.
Asante na nyie pia, acheni umbea.
Hongera zako Asma, ili kulifanikisha. Umefanya jambo jema, yatima kufuturisha. Atakulipa karima, kheri kwako kuzidisha. Hongera Asma Majidi, Mungu akufungulie. Tupe vesi yako.
Na mimi nimepokea dua zenu kwa Allah.
Aya.
Mayatima wamefurahi, roho yangu imeridhika.
Aya.
Atanilipa kalima, hata wewe mtafanya.
Aya.
Asante dua.
Dua tumeipokea we dada yetu Asma.